Ile tarehe 24 tulipokuwa tunasema tutatoa zawadi za hadi shilingi milioni 30 na zawadi za kila wiki zikiwemo vifaa vya kielektroniki, zawadi za kwenda Dubai na Zanzibar, lakini na zawadi kuu ya jackpot ambayo ni gari 0 kilomita. Wengi nilipoona tulipoandika vile mitandaoni wakaanza kusema hakuna, sio kweli, mnatupiga fix. Lakini kadri tulivyokuwa tukiendelea kutoa zawadi, nikaanza kuona watu wanaona hili ni tukio la kweli na watu wanagiftika kweli kweli. Nilikuwa kila Ijumaa nakuja hapa na timu yangu ghorofa ya 30 kukabidhi zawadi, na kila unayemuuliza kwa nini unadhani wewe umeshinda, jibu lake anasema anatumia sana miamala ya Tigo, lakini pia anafanya miamala mingi ya Tigo Pesa na kununua vifurushi. Kwangu mimi hii inaonyesha uwepo wa Tigo Pesa umerahisisha sana maisha ya Watanzania katika kufanikisha shughuli zao za kila siku. Tumejitahidi mimi kwa kushirikiana na influencers wenu kuipeleka sana mjini, na ndio maana tumempata dada yangu Cecilia juzi, wakati nampigia simu kumwambia bana, mimi naitwa Haji Manara, natokea Tigo, na jitayarishe kupokea habari njema kutoka Tigo. Kwanza akapumua ufu. Nikamwambia unafahamu kuna kampeni ya magifti dabo dabo? Akasema yes. Unafahamu na mimi ndio semaji lake? Yes. Una hakika hii sauti unaoisikia unaijua? Akasema I'm not sure, lakini niko na kakaangu ambaye yeye anafuatilia mambo haya zaidi, ngoja uzungumze naye. Kumwambia kwamba umeshinda zawadi ya gari. Nadhani ilikuwa mshtuko mkubwa sana aliopata, lakini nashukuru hakuanguka wala hakutetereka, na nimefurahi kumuona na dada yake. Kama tulivyoahidi tunatekeleza Tigo. Tuliwaahidi mshindi atapata gari na ampendaye naye atapata gari tena 0 kilomita. Tumetekeleza, na leo muda mchache ujao tunatarajia kumkabidhi zawadi yake. Hongera sana Cecilia, hongera sana, na nadhani sasa mtafurahi na mtaendelea kushirikiana na sisi.
Ni dada wa Cecilia Nduguru ambaye ameshinda kwenye kampeni hii ya Magifti Dabo Dabo kutoka Tigo. Kwa kweli, yani nimefurahi sana sana sana. Yani hata ndugu yangu Cecilia alivyoniambia kwamba ameshinda, amepigiwa na Haji, wote hatukuamini. Lakini Haji alipokuja kupost wote ndio hey, kweli ameshinda na haya mambo yapo. Napenda nitoe wito kwa Watanzania kwamba haya mambo yapo na ni kweli, especially mtu wa karibu wako akishinda ndio unaelewa kwamba hili jambo kweli ni kweli. And I'm so happy. Napenda sana kumshukuru Mungu, lakini napenda pia nimshukuru mdogo wangu. Sijui aliona nini kunichagua, lakini napenda nimshukuru sana jamani, kumiliki 0 kilomita za mchezo. Lakini pia mwisho ningependa kuwashukuru sana Tigo. Asanteni kwa kweli, mnatukumbuka sana wateja wenu. Mimi binafsi nilikuwa tayari nishasema zile 20 MB mnazonipa zinanitosha, nilijua huku sifiki, lakini nawashukuru sana na ni waombe tu Watanzania tuendelee kutumia mtandao wa Tigo. Haya mambo ni kweli, kampeni kama hizi zikitokea, jamani, tujitoe na tufanye.
Kidogo natetemeka, it's so overwhelming kidogo. Kwa majina naitwa Neema Nduguru, ni mdogo wa Cecilia Nduguru. Kwa kweli sijui hata nisemaje, na hali hii sio mimi ndo mshindi, lakini ninawafeel sana dada zangu. Ni kitu ambacho yani ilikuwa tu ndoto kwao kumiliki magari tena 0 kilomita. Dada yake, unaamini kweli? Ningependa sana kushukuru Tigo kwa kweli.
This is living proof kwamba kweli hizi zawadi zipo. Personally mimi nilikuwa siamini. Dasesi wakati ananipigia ananiambia kwamba ameshinda, kwanza nilicheka, nikamwambia unanitania wewe, haiwezekani. Nikaona kapostiwa na Haji Manara. Nina furaha sana siku ya leo.
Napenda kuanza kwa kumshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa. Nadhani mwishoni mwa Novemba tulikuwa tunasubiria hii siku kwa sababu tulikuwa tunajua mwisho wa kampeni yetu kuna watu watatokea washindi. Tunafurahi sana kwamba tumefikia mwisho na kampeni hii imekuwepo kwa about 80 days, siku 80 kuanzia mwisho wa Novemba mpaka leo hii ambayo tunahitimisha na kufunga kampeni rasmi kwa kutoa zawadi kubwa kabisa ya magari kwa mshindi wetu. Edwardina ameongea mengi, kwa hiyo ku highlight tu kwa haraka haraka, tumekuwa na washindi wengi wa vitu mbalimbali, tumekuwa na pesa taslimu, tumeweza kutengeneza mamilionea na wengine tunao hapa leo, na pia tumeweza kusherehekea na wateja wetu kufunga mwaka kwa kuwapa safari za kupumzika pale Zanzibar na pia Dubai, na pesa taslim, vocha, na vitu vingine vingi, electronic devices. Kwa hiyo watu wamefunga mwaka kwa raha kabisa. Lakini leo kuna yule mtu mmoja ambaye ana bahati kuliko wote. Kwa hiyo kazi yangu ni kuambia nani ameshinda na kuweza kumkabidhi zawadi yake. Mnataka kumjua? Basi tunahitimisha kampeni yetu kwa kutoa zawadi kubwa kabisa ya magari ambayo ni 0 kilomita. Nadhani mnakumbuka kwamba wanaomiliki magari 0 kilomita Tanzania ni wachache. Wachache sana, wakiongozwa na ndugu zetu hapa, Semaji, Haji, Hamisa, mshindi wetu wa mwaka jana aliyeshinda gari pia 0 kilomita, ndugu Simon ambaye anatokea ndugu yetu wa Kahama ambaye simuoni leo, lakini kwa ruhusa yenu ambao mnaendesha magari 0 kilomita, naomba niwaongezee mwanachama mwingine. Mnaniruhusu? Mshindi wetu wa kampeni ya Magift Dabo Dabo anaitwa Cecilia Nduguru. Kwa hiyo Cecilia, karibu sana katika inasema club ya watu wanaendesha magari ya 0 kilomita. Hongera sana sana sana. Kama mnavyofahamu, hii inaitwa Magift Dabo Dabo. Tunakugift wewe, unamgift na mwenzako umpendaye. Kwa hiyo Cecilia kama mshindi wetu ameamua kumgift ampendaye ambaye ni dada yake, naye anapata gari. Jamani, naomba msimame tuwapigie makofi.